Mwijaku ile nyumba kajenga sio nyumba kuishi. Kajenga ile ni shule. Atafute wanafunzi wa kuwasomesha pale shuleni. Ile sio nyumba kuishi. Ngazi mimi nimeenda kwa Mwijaku. Zile ngazi kupanda mwenyewe anashindwa kupanda, anatembea upande upande kwa sababu gani? Ngazi kazibana hivi. Kasebule kako hivi. Dining kako. Mwijaku jiko liko ndio nini Mwijaku? Kakimbia kule juu eti swimming uko juu hivi. Wewe unajua nyumba bilioni 1.3? Unajua nyumba bilioni 1.3? Mwijaku ile nyumba amejengewa kwa mkopo, ndio maana kajengewa vibaya vibaya. Fence yenyewe haieleweki. Juzi nilikuwa na zoom ile nyumba. Kwanza imejengwa upande. Yaani ile sehemu ya kuweka square imekaa hivi. Mwijaku unahangaika nini? Si ungekuja hapa, sisi tuna wajenzi bora. Yaani nini? Yaani tukimbilia eti juzi eti anaongea eti ile nyumba ya Alikiba unajua vile vioo vya kizamani, mimi nimeweka vioo vya kisasa. Vipi kwa nyumba gani? Nyumba ya Alikiba angalia location yake kwanza ni Tabata. Wewe location yako Kigamboni kule mwisho, ambako yani ukitoka pale feri pale mpaka ufike kule, umepanda pantoni, ukifika kule ng'ambo mpaka ufike kwake ni masaa mawili. Kiwanja kanunua milioni 1.500,000. Ujenzi wa nyumba yake ni milioni 27. Ndio maana nyumba muda wote inaanguka.
Tumalize utata pia kwenye hili. Mara nyingi ukija Kahama au Mwanza unaonekana magari makali sana.
Ya.
Hii inakuwaje? Nani ambaye anakusababisha ucruise ukiwa mitaa hii?
Umeuliza swali zuri sana. Juzi tajiri alipokuja da akaniuliza unatembelea gari gani? Nikamwambia bana, mi bana na gari hapa natembelea Al Haras, wamenipa gari nzuri natembelea. Akaniambia na kuongezea gari jingine tena mbali na mkataba.
Okay.
Tajiri akasema chukua hiyo gari. Na imeandikwa huko ndani kwenye kipengele cha gari. Lakini nikasema sasa ndugu yangu mimi nikipewa magari yote, wale wenzangu wanaendeshaga gari afu baadaye wanazichezea kamari, sitakuwa shughuli.
Kwa hiyo ukija Kahama kuna gari kutoka kwa Iham.
Ja, nikija kama kuna gari, ndio maana hata leo nimepewa gari kwa sababu ya matembezi, kutembelea na kila kitu. Yaani huku ni safi kabisa, hakuna shida yoyote kwa sababu Iham wameamua kuishi na H Baba kwa upendo na amani na uzuri wa Kahama. Wana Kahama wote, wana Shinyanga, wanakandaziwa wote. Hii ndio sehemu yao ambao wanakuja. Sasa hivi leo simu zimeita nyingi sana bosi.
Yeah.
Umeona? Mabadiliko ni makubwa, simu zinaita nyingi. Watu wote wanataka kujengewa na hapa. Ofisi hii Iham Group hataki kwenda kwa sehemu yoyote. Umeshapigwa sana watu. Watu wamepigwa sana, wameibiwa sana. Wanajengewa nyumba ambazo mtu tu akihamia tu ndani ya miezi miwili nyumba inadondoka chini na yeye anadondoka chini.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakiona kwamba H Baba mafanikio huenda wamekuzidi sana. Iham wamekuvuta na nini?
Mimi kwanza niseme tu wale ndio wameanza kujitafuta kujenga baada ya kuona H Baba kamkabidhi mama yake nyumba. Ndio maana kila mtu sasa hivi anapambana na yeye, anajenga mbio mbio, lakini nilichowazidi hakuna mwenye hati hata mmoja. Na narudia ili leo kuambia kabisa hapa. Leo nawaambia bana, Iham Group Limited, wasanii wenye hati za nyumba hatuzidi watano.
Yes.
Wengine wote makelele. Kama kuna msanii ana hati ya nyumba aonyeshe, ili tusiwe na makelele. Mimi nilimpa mamangu nyumba. Nyumba sio yangu, nilimpa mamangu nyumba. Nimemkabidhi na hati ya nyumba majuzi. Hilo ndio limewauma.
Hongera sana.
Apartment zangu mimi nilizopangisha kule Mwanza zina mauma. Zote zina hati, hati za nyumba zote. Mimi nimewasanua, jengeni. Haya maisha yanapita. Njoo hapa Iham Group wakujengee. Unajihangaisha nini? H baba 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 H baba koyo mbageke unanena lensu kuma gete gete. Hapa ni Kahama. Narudia, hapa ni Kahama na hii ni sehemu moja nzuri sana inaitwa Manzese. H Baba ni barozi. Usiwe barozi da ukanisumbua mimi. Hamtoki nje ya mji. Nyinyi sio mabalozi, nyinyi ni njaa balozi. Balozi gani unaishia da? Nipo hapa nimeletwa na Iham Group Limited, niko ndani ya Kahama. Kiukweli mkataba wangu ni mnono, ni mnono na mkataba mnono. Kuingia kama na mkataba mnono. Wewe unaweza? Tajiri ni mmoja tu. Anaitwa Ibra the Don. Twende ofisini kuona ninavyosaini mkataba huo. Mnono. Chana maneno maneno. Wewe unakuwa Msanii unaishia mambo ni aje? Na ulinzi upo. Yaani ukija hapa ulinzi upo na usalama upo. Yaani kila kitu kipo. Sio unaenda sehemu ulinzi hakuna, hakuna kitu chochote. Hii ni yadi unaoiona, hii ni yadi, hii ni yadi ya magari, magari yanakuja kwa bandarini, mzigo unakuja kwa bandarini na tayari container zishashusha mizigo. Nataka niwaambie kitu kimoja, nishafika sasa, naingia ofisini kwenda kusaini. Naenda kula mkataba. Ukija hapa ulinzi ni wa kutosha na kila kitu kipo. Ndugu zangu, tuingie ofisini kwa sababu ya mambo mengine. Unaona wadada warembo waliopendeza. Habari. Wazima. Habari. Wazima. We Mwijaku na Baba Levo na Doto, mshawahi kusalimiwa na watoto wazuri kama hawa? Mshawahi kusafiri mkapata hivi vitu? Roho mbaya ndio tatizo. Twende ndani. Ah! Big boss. Big boss. Big boss. Anaitwa Ibra the Don. Boss kubwa.
Yes.
Ah, umetisha sana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mnajua hii mikataba bana, hii mikataba, hii mikataba.
Karibu sana.
Ndugu zangu wananuna huko. Deal done. Deal done. Deal done. Narudia, huyo ni H baba, H baba, H baba. Eh bana, tayari ndani ya Kahama hapa. Hapa tupo Manzese, nimekuja kwa mwanangu anaitwa Ibra. Na hii ni Iham Group Limited, kiboko kabisa, mabingwa ni hawa hapa. Ukiwa kama njoo hapa. Nimekuja kusaini mkataba wangu, sitaki maneno. Media kubwa kutoka Dar es Salaam zimetua Kahama. Washa kufanya jambo lako, media zikatoka Dar kuja kwa sababu ya jambo lako. Nyinyi mabalozi feki feki, nyinyi mnaosemaga mimi na saini, nimesaini mkataba. Je, mwanasheria huwa anakuwepo? Nataka nikuulize Baba Levo, ushawahi kusaini mwanasheria yupo? Mwijaku ushawahi kusaini mwanasheria yupo? Wewe, sema Doto mwanangu anaga shida. Eh bana, mimi nimekuja kusaini hapa. Big boss.
Yes, I say karibu sana bwana H Baba.
Umetisha sana. Umetisha sana. Bosi wangu ni mmoja tu anaitwa Ibra the Don. Iham Group Limited. Mwanasheria, msinifunge jamani.
Yes.
Mmenipa hela nyingi sana. Sasa mimi nitachanganyikiwa kwa sababu hata leo huko nikirudi Mwanza kwa mamangu atafurahi. Mmenipa mkataba mkubwa, hela ni nyingi, nachanganyikiwa mimi.
Karibu.
Nitakabwa mimi kwa mfano kama sasa hivi mwanasheria Mwijaku hana hela. Ile gorofa lake limemshinda kwa sababu hapa nje hapa ni uchafu tu umejaa, hana hata hela kusafisha ile fence yake hapa nje maua maua. Kwa hiyo anasubiri atanikaba mimi yule ndugu zangu. Fungu hilo. Mwijaku hali yako mbaya. Angalia watu wanasaini, watu wanaanguka. Ngoja nicheke kwanza. Nacheka kwanza sababu nawajua wabongo mnavyokimbia.
Ni hapa hivi.
Wabongo, hii imeandikwa mwajiriwa. Mimi nimeajiriwa na Iham Group Limited. Nimeajiriwa na saini. Kuna watu watanuna kama nawaona. Ngoja nianze na saini yangu kwanza. Nimeanza hivyo. Namaliza.
Umesoma mkataba hichi baba?
Mkataba huu nilitumiwa tokea nikiwa Dar. Nikasoma kwanza, ndio maana nimefika naanguka kwa sababu fedha nilizolipwa ni nyingi sana. Mwajiriwa! Mwingine tena naanguka. Nyie mshawahi kusaini mkataba? Tunaona kama mnapiga tukelele kwa balozi balozi. Unaita media balozi balozi. Lini kuna mwanasheria ukasaini mkataba? Ndio naambia acheni fake fake huo. Wapiga kelele nyinyi. Oh, sisi sijui nini, wapiga kelele tu nyinyi. Angalia balozi anavyosaini huko mikataba. Na hii ni Kahama. Hii sio Dar, ni Kahama. Madini, wazee wa madini, tajiri huyo. Kubwa madini hayo. Wazee wa madhahabu, tajiri huyo. Bana mimi ule mkataba mbona baki nao?
Yes,
Mwanasheria. Utanifunga. Utanifunga, utanifunga. Angalia hicho.
Sawa, H Baba, tuambie mkataba wa muda gani labda?
Huu ni mkataba wa miezi mitatu. Nimepewa mkataba wa miezi mitatu, wanaangalia kazi yangu. Wakiona maendeleo ni mazuri, wananipa mkataba wa mwaka mzima. Ndio maana ya Mkataba ambao tumeanza na Iham Group Limited hapa Kahama. Hao ndio mabingwa. Unataka kununua kiwanja, unataka kununua, yani wewe unataka kujengewa nyumba, unataka sijui gari yako, unataka service, sijui unataka sijui kuagiza gari, sijui unataka gari, sijui unataka, yani wewe uuzaji wote, sijui unataka kutengeneza gari yako, sijui, yani wewe njoo hapa, sisi ndio mabingwa. Wengine wote hamna kitu
Sawa, nimuulize boss wa Iham atuambie kwa nini mmeamua kumchagua H Baba na kitu gani ambacho mmeamua kwa pia H Baba.
Okay, asante. Kwa majina kwanza naitwa Ibrahimu Hassani, ndo mkurugenzi wa kampuni ya Iham Group Limited.
kabisa.
Kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa magari used, lakini kampuni ambayo pia inahusika na uuzaji wa spare za gari, lakini kampuni ambayo inahusika na hardware, yani vifaa vya ujenzi, kampuni ambayo pia inahusika na real estate, yani tunauza na kununua viwanja, tunauza viwanja na kununua viwanja, lakini pia tunauza nyumba na kununua nyumba pia.
Vifaa vya ujenzi. Sawa sawa sawa.
Ehe, sisi kama Iham Group Limited tulikaa, mimi nilikaa mkurugenzi na management yangu mimi, tukajaribu kujaji kwamba ni mtu gani ambaye anaweza akatufaa katika hii kampuni ya Iham Group Limited kuwa kama balozi.
Yeah.
Management ilikaa ikamchagua H Baba. Kwa hiyo sasa
Wale wengine tupa kule.
nikaona nisije nikawa mchoyo wa kumsainisha mkataba bwana H Baba. Nadhani interview iliyopita nilifanya interview nadhani da, nilimfuata da. Nikamweleza na tulivyomaliza kuweka mikakati sawa, amepanda ndege amekuja na leo ndo nimemsainisha rasmi mkataba.
Kabisa.
Nadhani mnauona mkataba, kila mtu anaona jina, ila hapa anaitwa Hamisi, jina lake original.
Na jina ila hapa. Mimi naitwa Hamisi Ramadhani Nyamanda, ndio jina langu.
Okay.
Yes.
Sawa. Na H Baba, imekuwaje umekubali kufanya kazi na Iham?
Naam. Hakuna mtu anakataa kufanya kazi na tajiri.
Okay.
Hakuna mtu anakataa kufanya kazi na big boss. Hakuna mtu anakataa kufanya kazi na Iham Group Limited, mabingwa kabisa wanapatikana hapa Kahama. Hakuna, kwa sababu wazee wa dhahabu hawa. Yaani hapo unapoona mwanasheria mwenyewe anacheza na dhahabu tu. Ndugu yangu The Don anacheza na dhahabu tu. Sasa ndugu yangu mimi ni nani?
Okay.
Mnaonaga wale ndugu zetu wanapiga makelele kule da kwa 200,000 tu.
Okay.
Wanapiga makelele mengi, laki na nusu, makelele mengi. Mikataba ya wale ndugu zangu ni 100,000, 200,000. Sasa kama mimi kwa mwezi nikichukua milioni 10 kuna shida? Miezi mitatu milioni 30. Kuna shida gani?
Kwa hiyo Iham wamekupa pesa nyingi sana.
Ndio maana nikasema hivi, mpaka kuona. Hebu kwanza niangalie nilivyovaa. Ushawahi kumuona H Baba sasa ameng'aa hivi? Ni kwa muda gani? Muda mrefu sana. Sasa ndio nikakwambia hivi vitu ni kwamba hivi mabadiliko yapo makubwa. Kiukweli mimi kwa sasa labda niangalie namna tu kumsaidia Baba Levo, atamuongezea mifuko ya simenti kwa sababu ile nyumba yake anahangaika nayo sasa hivi ili aweze kuimaliza. Mwijaku ile nyumba kajenga sio nyumba kuishi. Kajenga ile ni shule. Atafute wanafunzi wa kuwasomesha pale shuleni. Ile sio nyumba kuishi. Ngazi mimi nimeenda kwa Mwijaku. Zile ngazi kupanda mwenyewe anashindwa kupanda, anatembea upande upande kwa sababu gani? Ngazi kazibana hivi. Kasebule kako hivi. Dining kako Mwijaku jiko liko ndio nini Mwijaku? Kakimbia kule juu eti swimming uko juu hivi. Wewe unajua nyumba bilioni 1.3? Unajua nyumba bilioni 1.3? Njoo hapa Iham Group Limited uonyeshwe ujenzi ni nini, tena kwa pesa ndogo unanunua kiwanja kwetu hapa hapa. Tupo Kahama na hapa ile eneo linaitwa Manzese. Tupo opposite na sheri ya Manzese. Hapo utaona tu hapa ofisi kubwa. Ukija hapa tunakuuzia kiwanja. Ukitaka tukujengee, tuna engineer mzuri kabisa wa ujenzi. Unajengewa vizuri tena kwa bei nzuri kabisa. Alafu sisi tunachokifanya huku, hata kama una cash, njoo tupe advance, sisi tunaendelea na ujenzi sababu tuna fedha nyingi ziko benki huko. Na kama una gari lako unahitaji kufanya service, hatusubiri utuletee hapa. Wewe tupigie simu, tunakuja kuchukua gari ofisini, tunakuja tunafanya service wenyewe. Unataka gari kununua, ukija hapa hata kama umepungukiwa usiogope. Njoo hapa, tunachukua, tunakupa gari, tembelea, utatuletea hela kwa sababu hii ni limited.
Okay.
Hii ni kiboko, hii imeenda.
Okay.
Sasa mimi siwezi kufanya kazi na watu ambao wasioeleweka. Ndio maana unaona nafanya kazi na Wasafi Bet, Diamond Platnumz, Simba, kaniamini. Na nikirudi na saini mkataba mpya tena mwingine na Wasafi Bet. Kwa sababu ya nini? Wananiamini. Leo nafanya kazi na ndugu zangu hapa sababu ya uaminifu. Tajiri big boss Mwanasheria usije tukanifunga kwa sababu najua naweza kateleza kidogo.
Chochote cha kuambia kompetita wenzako ambao mara zote tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakiona kwamba H Baba mafanikio huenda wamekuzidi sana, Iham wamekuvuta na nini?
Mimi kwanza niseme tu wale ndio wameanza kujitafuta kujenga baada ya kuona H Baba kamkabidhi mama yake nyumba. Ndio maana kila mtu sasa hivi anapambana na yeye, anajenga mbio mbio, lakini nilichowazidi hakuna mwenye hati hata mmoja. Na narudia ili leo kuambia kabisa hapa. Leo nawaambia bana, Iham Group Limited, wasanii wenye hati za nyumba hatuzidi watano.
Yes.
Wengine wote makelele. Kama kuna msanii ana hati ya nyumba aonyeshe, ili tusiwe na makelele. Mimi nilimpa mamangu nyumba. Nyumba sio yangu, nilimpa mamangu nyumba. Nimemkabidhi na hati ya nyumba majuzi. Hilo ndio limewauma.
Hongera sana.
Apartment zangu mimi nilizopangisha kule Mwanza zina mauma. Zote zina hati, hati za nyumba zote. Mimi nimewasanua, jengeni. Haya maisha yanapita. Njoo hapa Iham Group wakujengee. Unajihangaisha nini? Hicho ndio kinachowauma. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, Mwijaku ile nyumba amejengewa kwa mkopo, ndio maana kajengewa vibaya vibaya. Fence yenyewe haieleweki. Juzi nilikuwa na zoom ile nyumba, kwanza imejengwa upande, yaani ile sehemu ya kuweka square imekaa hivi. Mwijaku unahangaika nini? Si ungekuja hapa, sisi tuna wajenzi bora. Yaani nini? Yaani tukimbilia eti juzi eti anaongea eti ile nyumba ya Alikiba, unajua vile vioo vya kizamani, mimi nimeweka vioo vya kisasa. Vipi kwa nyumba gani? Nyumba ya Alikiba, angalia location yake kwanza ni Tabata. Wewe location yako Kigamboni kule mwisho, ambako yani ukitoka pale feri pale mpaka ufike kule, umepanda pantoni, ukifika kule ng'ambo mpaka ufike kwake ni masaa mawili. Kiwanja kanunua 1,500,000. Ujenzi wa nyumba yake ni milioni 27. Ndio maana nyumba muda wote inaanguka.
Tumalize utata pia kwenye hili. Mara nyingi ukija Kahama au Mwanza unaonekana magari makali sana.
Ya.
Hii inakuwaje? Nani ambaye anakusababisha ucruise ukiwa mitaa hii?
Umeuliza swali zuri sana. Juzi tajiri alipokuja da akaniuliza unatembelea gari gani? Nikamwambia bana, mi bana na gari hapa natembelea Al Haras, wamenipa gari nzuri natembelea. Akaniambia na kuongezea gari jingine tena mbali na mkataba.
Okay.
Tajiri akasema chukua hiyo gari. Na imeandikwa huko ndani kwenye kipengele cha gari. Lakini nikasema sasa ndugu yangu mimi nikipewa magari yote, wale wenzangu wanaendeshaga gari afu baadaye wanazichezea kamari, sitakuwa shughuli.
Kwa hiyo ukija Kahama kuna gari kutoka kwa Iham.
Ja, nikija kama kuna gari, ndio maana hata leo nimepewa gari kwa sababu ya matembezi, kutembelea na kila kitu. Yaani huku ni safi kabisa, hakuna shida yoyote, kwa sababu Iham wameamua kuishi na H Baba kwa upendo na amani na uzuri wa Kahama. Wana Kahama wote, wana Shinyanga, wanakandaziwa wote. Hii ndio sehemu yao ambao wanakuja. Sasa hivi leo simu zimeita nyingi sana bosi.
Yeah.
Umeona? Mabadiliko ni makubwa, simu zinaita nyingi. Watu wote wanataka kujengewa na hapa ofisi hii Iham Group. Hataki kwenda kwa sehemu yoyote. Wameshapigwa sana watu. Watu wamepigwa sana, wameibiwa sana. Mnasharadia nafungwa mimi, nafungwa. Hiyo dogo anakwambia, nakufa mimi. Asante sana. Jamani, huu ni mkataba. Huu ni mkataba. Sasa kuna msanii ashaweza sasa kuonyesha hivi mkataba. Boss, asanteni sana.
Yes. Okay.
Asanteni sana.
Asante pia kwa.
Iham Group Limited ndio habari ya Kahama.
Yaani ndo habari hapa Kahama kwa sasa hivi. Tunatoa huduma nzuri. Tuna gereji iko hapa nyuma ya kisasa.
Nimeisha.
Umeshaiona? Ya kisasa.
Usiseme.
Kwa hiyo Iham Group Limited ndo habari ya Kahama.
Usiseme. Jamani, ndugu zangu, karibuni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.